الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 26 25 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1442, katika darsa ya risala 10 asbab lilwiqayati min as-sihri wal-ain, إعداد فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia السبب السادس. يقول العلامة ابن القيم رحمه الله تعالى: السبب السادس الإقبال على الله والإخلاص له وجعل محبته وترضيه والإنابة إليه في محل خواطر نفسه وأمانيها، تدب فيها دبيب تلك الخواطر شيئا فشيئا حتى يقهرها ويغمرها ويذهبها بالكلية. الإمام ابن القيم رحمه الله ataja sababu ya sita katika sababu ambazo Muislamu akishikamana nazo Allah subhanahu wa ta'ala atamuhifadhi kutokamana na sihr na ain hasad. Al-iqbalu ala Allah ni mtu kuelekea kwa moyo wake na kiwiliwili chake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wal-ikhlasu lahu, na kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala amal, maana uwe katika watu wa ikhlas ambao hawafanyi kile wanachokifanya katika ibada isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. وجعل محبته وترضيه والإنابة إليه في محل خواطر نفسه وأمانيها. Mahaba yake na kuridhia kwake na kurudi kwake Allah subhanahu wa ta'ala iwe ni jambo ambalo ndio linalomzunguka katika fikra yake. Kumtanguliza Allah subhanahu wa ta'ala katika mahaba, kadhalika kuyatanguliza yale yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemkataza, na kurudi na kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya mambo ndiyo yawe yazunguka katika fikra yake na ndiyo yawe ni mambo anayoyatamani. Tadubu fiha tabiba tilka alkhawatir shay'an fa shay'an, pia haya yawe yatapenya katika fikra zake polepole, hata yaqharaha wa yaghmuraha wa yudhhibaha bilkulliyah, mpaka iondoe zile fikra za kile kinachomhusudu au ile sihri ya yule aliyemfanyia, ikawa fikra yake haiko tena kule, iko katika kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Daima akikaa anachokitamani ni kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala na kujiweka mbali na yanayomkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, ikhlasan lillah. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى: أي أن المبتلى بهذه الأشياء يحتاج من وسائل العلاج أن يعمر قلبه بالإخلاص لله والمحبة والإقبال على الله وملء القلب وعمارته بالإيمان بالله سبحانه وتعالى، وأن يجعل هذه المعاني العظيمة تدب في القلب شيئا فشيئا حتى تعمر القلب فلا يبقى لتلك الأشياء في القلب متسع. Yule aliyeonjwa na mtihani wa kufanyiwa hasad, au akaonjwa na mtihani wa ain, au akaonjwa na mtihani wa kufanyiwa sihr, chochote katika haya, ahitajia katika njia za kutafuta ilaji, kutafuta dawa, aujaze moyo wake na ikhlas, kumtakasia Allah amali zake, kadhalika kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na kutanguliza yale anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala juu ya hata kile kinachotakwa na nafsi yake, na kuelekea mzima kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuujaza moyo wake na kuimarisha kwa imani, na iwe kile anachokitamani kabisa ni haya maana makubwa haya katika maelezo haya Ibn Qayyim, yawe yatapenya katika moyo wake polepole mpaka moyo wake ujawe. Kwa hiyo kusibakie na zile fikra za yale mambo ya hasad yaliyompata au ya ain au ya sihr, kusibakie na fikra kama hizo hata nafasi katika moyo wake. Fikra yake yote aipeleke kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama tulivyotaja katika vikao vilivyopita, wakati mwingine mtu huzidisha maradhi yake juu ya yale maradhi anayokuwa nayo kwa kujishughulisha na vitu kama hivi. Wako nimepigia mfano, mimi karibuni si mbali nakumbuka kuna bwana mmoja hii Ramadhani, nasallallahu yu'tiyahu al-afia wa yashfiyahu, Allah mpe afya na shifa, aulizia kuhusu maradhi ambayo anayo sihr. Katika yale niliyomuuliza ni kuwa ukoje wewe na salatu jamaa? Asema mimi kutoka nimpato na mtihani sijawahi kuswali jamaa kabisa, sijawahi kuswali jamaa. Kwa nini hujawahi kuswali jamaa? Asema kila nikiwa karibu na watu yale maradhi yazidi, yani ile sihiri yazidi kunisumbua kila nikiwa karibu na watu. Kwa mimi nahepa watu mpaka yafikia siwezi kukaa na jamaa zangu wa karibu. Kikaa na wao basi nazidiwa na yale maradhi. Kwa akawa muda wote huu haswali na jamaa, yuswali nyumbani. Angalia namna gani huenda hili jambo likamshughulisha mtu mpaka akawa yuatil na kuacha baadhi ya mambo ambayo ni wajibu juu yake kuyafanya. Na hivi ndivyo anavyotaka yule shetani. Lakini lau kama kwa mfano mtu kama huyu atajipinda, aende kuswali kwa jamaa, aende kutembelea jamaa zake, hili jambo awe yualitoa katika akili yake polepole, huku atekeleza maamrisho ya Allah kwa ikhlas na kujiepusha na makatazo, mpaka mwisho ile sihir itakwisha nguvu vile itakavyokuwa. Wala yuflihu sahiru haithu ata, hawezi kufaulu mchawi vile atakavyokuja. Na haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa usiwache mambo ambayo yamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala eti kwa sababu nitazidiwa, nikienda kuswali jamaa ndiyo nazidiwa zaidi. Nenda leo utasikia dhiki, kesho utasikia dhiki, kesho kutwa ile dhiki itapungua, mwisho utafanya nini? Itaondoka, itaondoka kabisa. Mwisho ndio huwa haina nguvu kabisa, kila ukijikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala kwa ikhlas, na hivyo unavyovifikiria vyazidi kuondoka, na Allah subhanahu wa ta'ala akupa shifa. Yaqulu fatabqa khawatiruhu wa hawajisuhu wa amanihi kulluha fi mahabbi rabb.
Yawa fikra zake zote, yale anayoyatamani yote ni yale ambayo yampendezea Allah subhanahu wa ta'ala, anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala. Wataqarrubi ilayhi watamalluqihi wataradhihi wasti'tafihi wa dhikrihi, kwa ajikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, amridhisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa haya anayoyafanya, amfanya Allah subhanahu wa ta'ala amrehemu kwa kuwa yuko karibu na yeye, amtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Sheikh Abdul Razzaq, qala ta'ala an aduwihi Iblis annahu qala qala fabi'izzatika la'ughwiyannahum ajma'in illa 'ibadaka minhumul mukhlasin. Qala falmukhlisu laysa lish-shaytani alayhi sabil. Yule aliye na ikhlas, aliyetakaswa na Allah subhanahu wa ta'ala, akawa amtakasia Allah amal, shaitan hana njia ya kumjilia huyo. Na hili amelitangaza mwenyewe shaitan, illa ibadaka minhumul mukhlasin. المخلص بمثابة من آوى إلى حصن حصين وحرز مكين لا خوف على من تحصن به ولا ضيعة على من آوى إليه ولا مطمع للعدو في الدنو منه. مخلص، شيطان hana njia kumkaribia. Huyo mukhlis ni kama mtu aliyekimbilia katika ngome iliyo na nguvu, iliyo na vizuizi vilivyo na nguvu, ambavyo anaingia ndani yake hana hofu, na anayejihifadhi na ngome hizo hawezi kupotea, na jambo lake halipotei bure. Anaingia katika ngome hii ya ikhlas, adui yake hana tamaa hata ya kumkaribia. Shetani hawezi kumkaribia maadamu ni mukhlis, anayoyafanya ayafanya lillahi subhanahu wa ta'ala. Na hili jambo lahitaji mujahada, lahitaji mtu apigane sana sana na nafsi yake, sababu nafsi dhaifu, nafsi dhaifu. Usitafutie jambo lolote ambalo litakuwa ni sababu ya kuharibu ikhlasi yako. Tizama mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kufikia kutukataza kumsifu mtu katika uso wake. Kwa nini? Sababu hizi ni sababu zinazompelekea yeye katika nini? Kuikosa ikhlas. Akatukataza jambo kama hili. Leo ambalo limekuwa ndiyo tabia, imekuwa tabia ya watu. Yaani mtu akafanya kheri mpaka azungumzwe mbele za watu, azungumzwe mpaka wamuua haswa yule ndugu yako, khalas ile ikhlas walazimisha aikose ile ikhlas. Wewe tizama kwa mfano hai nitawapa. Mtu amesaidia katika kujenga msikiti kwa mfano, mpaka msikiti ukakamilika, alhamdulillah. Siku ya kufungua msikiti mtu asimama pale mbele sema mashaallah, ndugu yetu fulani yule, amtaja kwa jina, yule ndio alifanya kila kitu hapa. Mpaka wengine waingia katika alfadhi za shirki, aseme bila yeye hapa tungelikuwa tuko wapi leo, bila yeye huyu amefanya hili, amefanya hili, si yoyote mwingine bali ni fulani. Simama watu wakuone. Simama, labda pengine wengine hamumjui bwana, simama bwana. Sasa huu unamsaidia wewe kuwa na ikhlas kweli, ama wewe wamsaidia sheitan katika kumuingiza ndugu yako katika riaa? Anta dhabahtahu, wewe kumsaidia huyu ndugu yako, bali wamsaidia sheitan katika kumuingiza ndugu yako katika riaa, wal iyadhu billah. Alafu iwe ni mfano ni Jumaa, baada aljumaa watu wamejaa, wamehudhuria katika swala ya Ijumaa pale, wamesimama bwana, watu wote waache wakuone, watu wakujue, ili iweje? Na wengine hufanya hivi ndio wajiona ajikaribisha kwa yule mtu ili azidi kusaidia, jikaribisha kwa yule mtu. Na haya ni makosa makubwa sana. Na wengi katika watu wamekimbia watu wa sunna aqhah, kwa kuwa hili jambo hawalipati.
Wale hata ukaenda ukasaidia vipi, hata siku moja wakusifu mbele za watu, kwa sababu amali yako uliifanya yatakana iwe ikhlasan lillah, kesho uende ukaipate ajiri yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Binadamu atakupa nini? Madha asahu an yu'tik ibn Adam, mwanadamu mwenzako atakupa nini wewe? Ikiwa wamekusifu, wamekwambia ukaona kichwa kimefura na nini, wewe wataka uambiwe kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa madha amilta bihadhi ni'ma. Allah akulete mbele yake akueleze neema ya mali aliyokupa na uwezo aliyokupa ulifanyia nini? Useme ma taraktu tariqan min turuqi alkhairi illa wa ahlaktu amwali fihi, sijawacha njia ya khairi isipokuwa mali yangu nilisalitisha juu ya njia ya khairi. Qala kadhabta walakinaka anfaqta liyuqal karim, yuqalu fulanun jawad, faqad qil, lishasema huko duniani. Thumma yu'maru bihi fayushabu ala wajhihi ila an-nar, kisha aamrishe Allah huyu bwana aburuzwe kwa uso wake mpaka ndani ya moto wa jahannam. Faida yake nini? Kwa hivyo yahitaji mujahada, sababu nafsi yapenda kusifiwa, nafsi yapenda ikifanya kitu ijulikane, isifiwe. Sasa ikhlas ni kinyume na vile nafsi inavyotaka, na ndio maana ukaona kila amali yahitaji mujahada peke yake wa ikhlas. Ukiswali salatu dhuhur ukapigana nafsi yako mpaka ukawa na ikhlas, kwa mfano, usifikirie ndio basi ikifika salatu al-asri wewe alhamdulillah vile vita ushashinda. La, salatu al-asri waanza tena vita. Hakuna kitu kigumu, hakuna kitu kigumu kukialij katika moyo wa mwanadamu kama kulazimisha moyo wako kuwa na ikhlas. Wallahi ni kitu kigumu sana, bila ya msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala haiwezekani. Yatakana umuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala akuruzuku ikhlas. Qala fama a'zama sa'adata man dakhala hadha al-hisn wa sara dakhila al-yazak. Hili neno yazak wallahi silijui maana yake nini. Anayejua maana yake nini atanisaidia. Wajazahu Allahu khair. Nad'u lahu bil baraka. Nilitafuta kwenye qawamis sikuliona. Yaone labda ni neno ajamia akaliweka, Allahu a'lam. Lakini neno la Kiarabu sijaona neno al-yazak. Lakini kulingana na siyaq kaannahu yaqsud al-hisn. سياق من فما أعظم سعادة من دخل هذا الحصن وصار داخل اليزك، يعني داخل الحصن كأنه كما من شايف. Lakini neno maana yake sijui, ambaye ajua atanisaidia nalo. Jazakallahu khairan walahu minna jazil ash-shukr. قال لقد آوى إلى حصن لا خوف على من تحصن به ولا ضيعة على من آوى إليه ولا مطمع للعدو في الدنو إليه منه. Na maneno kama yale tuliyopita huko nyuma kueleza. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله تعالى: وهذا مطلب عظيم جدا لمعالجة هذا الأمر وغيره من الأمور. Ili ni jambo adhimu jiddan ambalo atakikana Muislamu kulitafuta awe nalo ili kuponya hili jambo na mengineo katika mambo mingi. Ikhlas. Wal ikhlasu asasu kulli khairin wa sa'adatin wa falahin fi dunya wal akhirah. Ikhlas ndio msingi wa kila khairi. Ikhlas ndio msingi wa saada na kufaulu hapa duniani na kesho akhira. Na jambo lolote ambalo litafanywa bila ya ikhlas haliwezi kudumu. Jambo lolote likifanywa bila ya ikhlas haliwezi kudumu. Na jambo lolote likifanywa kwa ikhlas hata likiwa ni chache litadumu kwa sababu ile ikhlas. Ma kana lillahi dam, lile ambalo litakuwa ni kwa ajili ya Allah litadumu na kubakia. Wama kana lighairi llahi idhmahal, jambo lolote ambalo si kwa ajili ya Allah litayayuka halibaki. Fa amma zabadu Fayadhhabu jufaa wa amma ma yanfa'u an-nasa fayamkuthu fil ard kadhalika yadribu Allahu al-amthal. Jambo ambalo ni kwa ikhlas limefanywa biidhnillah ta'ala litadum, sallallahu al-ikhlas. Na jambo ambalo halifanywi kwa ikhlas, lafanywa kwa vishindo, kwa watu waone, haliwezi kudumu. Wallahi haliwezi kudumu, litafura we kisha ghafla hilo litapotea, halidumu. Kwa mtu apigana na nafsi yake sana kuwa na ikhlas, haswa katika jambo la da'wa. Jambo la da'wa lahitaji ikhlas sana, mtu apigana na nafsi yake sana kuwa na ikhlas sana. Na da'wa ikiwa na ikhlas ndani yake biidhnillah ta'ala itadumu na kukua, na ikiwa hakuna ikhlas ndani yake lile jambo litafifia na kufa. Hata ukaliona mwanzo lina nguvu, limeshamiri kiasi gani, mwanzo na mashaallah iqbal watu wa nini, mwisho haja kuona hilo hilo hilo, mwisho limeisha, laisha kabisa. Kwa mtu apigana nafsi yake sana katika kila amali anayoifanya, kuna ikhlas ndani yake, afanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala kila ibada anayofanya. Na akiona nafsi yake yateleza katika kwenda kupenda zaidi sum'a na riya na nini, awe ataidhibiti nafsi yake na kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, aidhibiti nafsi yake na kuizuia kupenda penda kujulikana, kupenda penda kusikika, kupenda kwenda watu wasema nini kuhusu mimi. Na ndio maana ukaona wengi katika watu mwisho hushindwa kutekeleza jambo ambalo ni haki kwa sababu ya watu, na nafsi yake ameelea katika hilo, yule ansema nini, yule ansema nini, yule ansema nini, yule ansema nini. Watu wakufurahia kama watu wa mwambia zile likes ama dislikes zipi ziko nyingi. Ikiwa dislikes ziko nyingi, basi itabidi ya mambo tubadilishe mfumo. Innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a, innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a. Wallahi hao wanaoogopa hawakusaidii chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kabisa. Usifanye kwa ajili ya kujipendekeza kwa mtu yoyote, fanya lillah. Na subhanallah, kile mtu ambacho yuwakitaka katika kwenda kwenye riaa, akifanya ikhlasan lillah kitapatikana. Si mafahamu? Chochote ambacho watu wakikimbilia kwenye riaa, kama ni kujulikana, sijui nini, jambo lionekane na nini, mtu akafanya ikhlasan lillah, hata akiwa hataki lile jambo lijulikane wala lionekane, Allah subhanahu wa ta'ala atalidhihirisha na lile jambo litashamiri kweli kweli, kwa sababu ya ikhlas, sababu ya ikhlas. Na hiyo ndiyo ajil bushra almu'min aliyosema Mtume sallam, mtu afanya amal lillah kisha watu wamsifu na yeye hataki watu wamsifu. Mtume sallam akasema hii ni ajilu bushra almu'min, ni bishara ambayo mu'mini wapewa kuanzia hapa duniani. Tuchukulie mfano, nahsibuhu wallahu hasibuhu. Sheikh Ibn Baz rahimahullah, Allah ndiye anayejua vilivyo katika nyoyo za watu, lakini waqul i'malu fasayara Allahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Huyo mtu hajawahi yeye kusafiri nje ya nchi yake, hajawahi kutoka nchi nyingine akaenda akafanya da'wa manini, pale pale nchi yake. Lakini hivi baina ya tulab alilm hata awam, ukimtaja Ibn Baz mtu akasema mimi simjui, huwa yuonekana vipi? Mtu akisema mimi simjui Ibn Baz, aonekana huyu atoka Amazon, huyu forest, huyu si mzima huyu. Kikweli mtu yoyote mtajie Sheikh bin Baz, adu sadiq, amjua nani Sheikh bin Baz, kuwa atakavyokuwa. Hata wale wanaomchukia pia katika ahlul bid'ah min as-sufiyya wa ghairi, hakuna anayetajiwa Ibn Baz akasema mimi simjui Ibn Baz nani, hakuna. Atakuwa ni mtu hayumo kabisa, labda toka mwituni, hakuishi na watu.
Imekuwaje kuwaje? Namna gani Allah amenyanyua jina la mtu huyu mpaka akawa atajika kila mahali? Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wapi ambapo kutazungumzwa ilmu na ahli sunna kisha asitajwe Sheikh al-Islam katika vikao kama vile vya ilmu? Hata khurafiyun wakizungumza katika wale wanaowapinga wale watamtaja lazima Ibn Taymiyyah, watamtaja ghasban anhum, watamtaja Sheikh al-Islam rahmatullahi alayhi. Fa subhanallah, huyu mtu ambaye ameishi wakati wake mpaka akafa jela, mata fi sijin masjun, wamemnyima nafasi ya kuweza kueneza ilmu yake, wakamfunga jela. Lakini namna gani Allah subhanahu wa ta'ala leo amefanya ilmu yake imeenea kila mahali ulimwenguni. Na wale waliompinga mwasikia, mwajua, mwasikia tu kuna watu walikuwa wakimpinga Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, wakimtilia fitina kwa serikali wakati ule mpaka akafungwa, na walikuwa qudhat na nini, wako wapi? Aina hum, aina hum leo, wako wapi? Mwasikia wakitajika. Na kama atatajika atatajika kwa ubaya. Leo huyu jamaa alikuwa adui wa Sheikh al-Islam, huyu bwana alikuwa adui yake, yeye ndiye aliyesababisha yeye kufungwa, ama yeye ndo alimpiga, yeye alifanya kadha. Allahu almusta'an. Alhasil, mifano kama hiyo ni mingi sana katika tarehe, namna gani ikhlas inavyosaidia katika kudumisha lile jambo. Na katika hili pia hakuna dawa miongoni mwa dawa adhimu kama dawa ya ikhlas, ukawa amali zako wazifanya ikhlasan lillahi subhanahu wa ta'ala. Wallahu almusta'an. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.